Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, ambaye siku ya leo nataka niwape elimu ya kina kabisa juu ya nguvu ya asili, kwa sababu mambo ya asili yana nguvu yake na yana nguvu kubwa, na asili imeanzia toka alipoumbwa mwanadamu. Na ndio maana siku ya leo nataka niwaelekeze watu namna gani nguvu ya asili inavyoweza kufanya nguvu katika maisha yao ya kawaida, namna gani nguvu ya asili inavyoweza kumfanya mtu akafanikiwa kwa wepesi na haraka. Kwa sababu nimeamua nitoe mada hizi kwa sababu nimeona kuna watu wengi wanahangaika kwa kuto kujijua wao ni wakina nani. Watu wengi wanahangaika kwa kuto kuzijua nguvu zao za asili ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ndani yao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila binadamu aliyomuumba alimuumba kwa makusudi maalum. Yaani hakuna aliyeumbwa na Mungu kwa bahati mbaya hapa duniani. Kila aliyekuja kwa maana ana kusudi lake, na hilo kusudi lake Mwenyezi Mungu ameweka nguvu ya kuweza kulitimiza kusudi lake aliloweka ndani ya huyo mtu. Lakini leo hii ni watu wengi sana wamekuwa ni watu wa kufuata mkumbo, watu wengi sana wamekuwa wanafanya vitu kama wanavyofanya watu wengine, na hii ndio imekuwa ni changamoto sasa. Kila mtu anaiga kama anavyofanya mtu aliyefanikiwa. Lakini niwaambie tu wazi, katika nguvu za asili na mambo ya tiba za asili na uganga wa jadi kwa ujumla, sisi tuna nguvu ya kuweza kufahamu nguvu alionayo mtu ndani yake, na kisha tukaweza kuivumbua nguvu hiyo na akaweza kufanya kazi, ikaweza kumsaidia katika biashara, katika kazi, katika mapenzi, katika mambo yake ya kibiashara, ya kisiasa, ya kimasomo. Nguvu hizo tunazo. Kwa hiyo tukaona tuweze kuwaelekeza watu ni namna gani wanaweza kujitambua wao wenyewe juu ya nguvu zao na kalama walizojaliwa nazo, ili kalama hizo na nguvu hizo Mungu aliyoweka ndani mwao ziweze kuwasaidia wao wenyewe. Tukianzia kwa mfano kwa mimi mwenyewe tu, mimi Dr. Mandoto sikuzaliwa kwamba nikiwa ni mganga, hapana, isipokuwa baba yangu na mama yangu, babu zangu wao walikuwa ndio waganga. Kwa hiyo kwa kuwa wao walikuwa ni waganga, nguvu ile ya asili iliyokuwa ndani yao ikasafiri kupitia mishipa yao mpaka kuja kwangu mimi. Ina maana mimi ni uzao wa hao mababu ambao walikuwa wana kalama kama hii ya kwangu mimi. Na leo hii ninapozungumza na wewe, kalama hiyo ninayo mimi iliyosafiri kupitia nguvu ya asili mpaka sasa ninayo mimi. Na mimi naamini itaweza kusafiri kupitia mishipa yangu na damu yangu kuweza kwenda kwa watoto wangu, na watoto wangu wataweza kuendesha kalama kama hizi zikaweza kuwasaidia wao binafsi, ikaweza kuwasaidia watoto wao, jamii yao na hata nchi yao kwa ujumla. Kwa hiyo watu wengi sana wana nguvu kama hizi nilizokuwa nazo mimi Dr. Mandoto, hata kama zisipokuwa za uganga, lakini inaweza ikawa mtu ana nguvu katika mambo ya michezo, mtu anaweza akawa ana nguvu katika mambo ya kisiasa, mtu anaweza akawa ana nguvu katika mambo ya kibiashara. Na ndio itambulike, pamoja na kwamba mtu anaweza kusomea biashara, lakini ni lazima huyu mtu awe na nguvu ya kibiashara ambayo iko ndani ya mishipa yake. Hiyo ndio inaitwa nguvu ya asili au kusudi la mtu lililowekwa ndani yake na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata wewe utakuwa ni shahidi, kuna mtu anaweza akawa ana mtaji mkubwa sana, tukichukulia mfano kwenye biashara, lakini akashindwa kuendesha biashara, na kuna mtu akaanza chini kabisa kibiashara, lakini akapanda juu. Na hawa watu wa aina hii wanapewa majina ya aina nyingi sana. Yani watu wanapofanikiwa katika kazi wanazozifanya, katika biashara wanazozifanya, katika mahusiano, katika masomo, watu utakuta wanawaita watu hawa ni wachawi. Kama mtu akipata biashara, akianza biashara kwa udogo, baadaye akiwa mfanyabiashara mkubwa, mtu ataambiwa ni Freemason, atapewa kila aina ya tuhuma, kila aina ya hila, amemuua baba yake, sio amemuua mtoto wake. Lakini hapana, leo nikaona niweke elimu hii kwa upana. Kinachomfanya mtu afanikiwe kwa wepesi na kufanikiwa kwa haraka ni ile nguvu ya asili aliyokuwa nayo ndani yake. Kwa hiyo nitake nikufunze, nipate nikuelekeze, nikupe masomo na elimu uweze kuelewa. Kama wewe hujajitambua nguvu yako, umeumbwa kwa kusudi gani, ni kitu gani katika ukoo wenu mna nguvu nacho, ni vizuri ukaweza kujitathmini, ukarudi nyuma katika kuumbwa kwa ukoo wenu, ukarudi nyuma katika asili zenu za mababu zenu, kwa sababu kama wewe mababu zako walikuwa ni wafugaji huko nyuma na umezaliwa kwenu umekuta mifugo pale, basi ukae na kujua asili yenu wewe ni mambo ya kufuga. Kinachotakiwa ni wewe kuitumia asili hiyo kuiboresha kisasa. Ninaposema kuiboresha kisasa, maana yake unaweza ukafuga kisasa na utaona wewe una nguvu ya kupata mali ya kuzaliwa mifugo yako ile ikazaliana, kwa sababu una asili na una nguvu ya kitu hicho, na utajikuta kwamba wewe binafsi unapata nguvu, unapata uwezo na una nguvu ya kuweza kuendesha kitu kama hicho na kikapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hata kama wewe ulikuta kabla ulikuta kwenu ni wakulima, hata kama umepata umesoma, lakini ni vizuri hizo pesa zako ulizozipata kwenye kisomo, usije ukapata pesa kwenye kisomo au kwenye kitu chochote ulichokifanya ukaenda kuingiza kwenye kitu ambacho huna asili nacho. Ndio utasema umelogwa, ndio utasema umefungwa, utamshika uchawi kila mtu, lakini kumbe wewe umeshindwa kuelewa asili yenu ni nini. Kwa hiyo katika masomo kama haya, mimi Dr. Mandoto ninataka nikuelekeze kwamba wewe binadamu, wewe mtu yoyote unaoangalia sasa hivi chaneli yangu hii, ukae na kujua kwamba kuna nguvu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiachia kwako wewe, na nguvu hiyo si kwamba ilianzia kwako tu, inakuwa ni asili.
Ndio maana nikasema ukishindwa kuitambua nguvu ya asili, ina maana utakuwa umepotea. Ukipoteza asili ulio nayo, maana yake umejipoteza wewe mwenyewe, umepoteza watoto wako na umepoteza koo yenu, kwa sababu katika watoto wanapokuwa katika familia wanaangalia vile vitu ambavyo wazazi wanavifanya, ina maana kwamba hivyo ndio vitu wanavyoweza nao kuvifanya. Kwa hiyo kuchukulia kwa mfano tu, kwa mfano umezaliwa kwenu umekuta kitu fulani hamli, mara nyingi sana unakuta mtu anaweza kawa naye kitu hicho naye hali kwa sababu hakuona kikiliwa kwao. Kwa hiyo ujaribu kutumia nguvu ya asili, ujaribu kuiangalia asili yenu, uangalie mababu zako huko nyuma walikuwa wana nguvu ya vitu gani, kwa sababu leo hii kupitia watu kuacha asili zao tumepoteza vitu vingi sana katika huu ulimwengu. Tumepoteza mambo mengi sana ambayo sasa hivi yangeboreshwa kwa sasa, kwa elimu ya sasa, ina maana vingekuwa ni vitu vikubwa sana. Kwa mfano kama wewe jaribu kufikiria watu waliotengeneza magobole kipindi hicho, miaka hiyo, wazee wa zamani kabisa walikuwa wanaweza kuweka vinu wakafua vyuma wakatengeneza magobole. Watoto wao sasa hivi kama wangekuwa wameichukua ile nguvu ya asili, ule utaalamu wa asili waliokuwa nao, ina maana kwa teknolojia sasa wangeboresha, ndio tungeweza kutengeneza vitu vikubwa zaidi. Kwa mfano kama mimi leo Dr. Mandoto, baba yangu, mama yangu, wazee wangu walikuwa hawawezi kutengeneza clip kama hizi na elimu kama hizi. Walikuwa wako kijijini huko wanafanya mambo yao, watu mpaka wawafuate huko kijijini. Lakini angalia leo kupitia kalama zile zile, mimi Dr. Mandoto nimechukua ile mikoba, ile elimu yao, ule ujuzi wao na utaalamu wao, sasa nafanya vitu hivi kwa wepesi, na ndio maana naweza kuvielezea vitu hivi bila ya kuandika, bila ya kuangalia sehemu yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe vitu hivyo vi ndani yangu mimi, na ndio maana nimeamua ni share elimu hii. Wewe kama unaona unahangaika, ni bora unahangaika kwenye biashara, unahangaika kwenye mahusiano, unahangaika kwenye elimu, unahangaika kwenye siasa, unahangaika kwenye uongozi. Kuna watu wengine wamepata uongozi lakini ni changamoto, kwa sababu ule uongozi waliupata labda kwa sababu walikuwa na watu viongozi, lakini kiasili yeye si mtu kiongozi, kwa sababu hata uongozi wenyewe ni asili. Na ndio maana hata ukijaribu kuangalia watu wengi waliokuwa ni machifu miaka ya nyuma, leo hii watoto wao ni viongozi wazuri sana, kwa sababu hawa watu wana damu ya uongozi kutoka ndani ya mishipa ya baba zao, kutoka ndani ya mishipa ya mababu zao. Na ndio maana napenda kusisitiza elimu hii ya asili, watu waweze kurudi kwenye asili, watu waweze kutumia dawa za asili, watu waweze kutumia nguvu za asili, kwa sababu nguvu za asili ndio zinaweza kumfanya mtu akafanikiwa kwa wepesi. Nguvu za asili zinaweza kumfanya mtu akapata mafanikio yaliyokuwa ni makubwa zaidi, akafanikiwa kwa viwango vya juu kabisa. Ina maana nguvu yako ya asili ukichanganya na elimu uliyokuwa nayo, unaweza kwenda katika viwango tofauti kabisa ambavyo mtu mwingine hawezi kuzania, na ndio hapo utakapoitwa mchawi, ndio hapo utakapoitwa Freemason, ndio hapo utakapoitwa kila aina ya majina, lakini kumbe ni wewe umetumia nguvu yako ya asili katika elimu na teknolojia na hali ya kisasa hivi ukaweza kupata nguvu ambayo inaweza kukuwezesha. Kwa hiyo mimi naamini kwa kipindi hiki nilicho na maelezo haya na elimu hii niliyokupa, umeweza kujifunza watu wanafanikiwa kulingana na asili zao. Watu wanapata mafanikio kulingana na asili zao. Jaribu hata kuangalia tu wachezaji mashuhuri, angalia, utakuja kujikuta hawa watu zamani baba zao nao walikuwa ni wachezaji wazuri, isipokuwa labda wao hawakupata mafanikio kulingana na kiwango hicho cha wakati huo. Hicho kitu kilikuwa sio biashara, au huyo baba yake hakuweza kugeuza kitu hicho kuwa biashara. Jaribu kuangalia hata wafanyabiashara wa leo, jaribu kuangalia hata wafanyabiashara 10, 15, jaribu watu wanaokuzunguruka, ujaribu kuangalia hawa watu katika baba zao ama babu zao ama katika koo yao walikuwa ni watu wenye kujihusisha na biashara. Kwa hiyo unajikuta moja kwa moja huyu naye akija fanya biashara, ile nguvu ya asili inampush. Kwa hiyo hata wewe jaribu kuangalia, hata hapa baharini ukiangalia kuna nguvu ya asili. Ina maana baharini hapa hata utupe kitu kule utakuta kinarudishwa, ndio asili ya bahari hiyo. Tunapozungumzia asili tunazungumzia vitu kama hivyo. Naamini kupitia elimu hii niliyotoa utajitathmini kwa kina, utaweza kuangalia nguvu yako ya asili iko wapi na utaifanyia kazi. Lakini kama unataka kupata ushauri ama tuweze kukuelekeza wewe hapo nguvu yako ya asili iko wapi na ufanye nini, pia tunaweza tukakusaidia. Angalia jina lako. Jina ndio linamuumba mtu, sio kwamba jina uliokuwa nalo umepewa tu, hapana. Jina ulilopewa liliweza kuakisi jina lako, jina lako ndio limeakisi mafanikio yako na ndio limeakisi dhamira yako. Jaribu kuangalia. Ndio maana hata leo ukifanya tathmini tutaangalia kuna watu wakinywa pombe wanakuwa ni wehu kabisa, ni kwa sababu ya majina. Wewe umepewa jina labda la kiongozi fulani mkubwa wa dini, ina maana unapokuwa wewe unapokunywa pombe, maana yake umelikosea lile jina, ile nguvu ya asili lazima itakuhukumu. Naamini kwa hapo utakuwa umejifunza vya kutosha na umeweza kuangalia, na nimekwambia pa kuanzia. Unaweza kuangalia babu zako zamani, unaweza kuangalia ukoo wa kwenu, una vitu gani vizuri ulivyokuwa unavifanya wewe ukaviboresha kisasa hivi, na ukaweza kupiga hatua ambayo wewe mwenyewe hautokuja ukae uamini. Na ukajaribu kingine, unaweza kuangalia jina lako kama nilivyosema, unaliangalia jina lako. Kama haujui maana ya jina lako, Jaribu kutulia, watafute wajuzi ama wataalamu kama mimi waweze kukupa tu maana ya jina lako. Maana jina lako linaakisi kabisa wewe ni mtu wa aina gani, unatakiwa uweje na unatakiwa ufanye nini. Ukifanya kama hivyo jina lako lilivyo, ama ukifanya kama walivyofanya mababu zako, lakini ukafanya kisasa. Kama wewe ni mtoto wa chifu, ina maana kuwa kiongozi ni kitu cha kawaida, tena utakuwa kiongozi mahiri. Kama ulikuwa ni mtoto wa muwindaji, kuwa mwanajeshi, kuwa ni mtu mwenye kufanya kazi za ulinzi ni jambo zuri. Kuwa ni mtoto wa mkulima, kufanya biashara ya mazao, kuenda kufanya mambo ya kilimo ni jambo zuri. Kama ni mtoto wa mfugaji, unatakiwa ufuge kisasa, unatakiwa usomee vitu vile uvifanye kisasa. Mababu zako walifanya kizamani, wewe fanya kisasa, utapata mafanikio, kila mtu atakushangaa. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya nguvu ya asili. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Niendelee kukusihi uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili uweze kupata mafunzo na elimu kadri tunavyokuwa tunaiweka. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi, wasiliana kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 au namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Nikushukuru kwa kutenga muda wako kwa kunifuatilia. Asante kwa kunitazama.